Nimesikia kwamba ulikuwa unaumwa sana na nikaona sio vizuri mimi kukaa nyumbani hali ya kuwa mpenzi wangu unateseka. Ndio nikapanga tu tunakutana hapa kama hivi ili tu tunaongelea mambo ya mapenzi yetu.
Sasa hicho ndio kitu ambacho ulitakiwa kukizungumza. Kwamba mwanaume wangu vipi huku kazi zilikubana au nini? Sijui unaelewa. Sio unaanza kuongea mambo ajabu ajabu, sijui mara umepata matatizo. Matatizo gani unataka kuniombea mimi? Matatizo yapi labda? Alafu mwanamke wewe mimi nishakuona sasa hivi wewe. Wewe unaniombea nuksi wewe. Yaani kuna watu wapo katika ndoa, wapo katika mahusiano, wanaombeana mema, wanaombeana baraka, wanaombeana riziki, lakini wananiombea nuksi wewe.
Amina, nashukuru sana kwa kumsaidia jana mdogo wangu. Sina cha kukulipa ila nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo huo, na kila kwenye magumu yako basi aweze kuyatia wepesi na akutimizie kila hitaji la moyo wako.
Kila alfajiri naamka mapema, mtaa kwa
Alafu kuna kitu kingine kimenileta hapa. Sijui utakubali.
lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha
Ni kitu gani hicho?
nikipita watu wengine wanacheka, hawajui mzigo
Alvin, najua tumekutana kwenye mazingira ya kutatanisha sana,
machozi yananitoka kimya
lakini mimi nikatengeneza mazoea ambayo yamenifanya kila siku, kila wakati niwakumbuke mno. Hivyo nilitamani sana kuwa karibu na nyinyi zaidi na zaidi. Hivyo nilikuwa naomba
Nitashinda siku moja, maumivu ya leo yatakuwa historia.
marafiki.
Mimi ni muuza makopo, ndoto bado hai. Kwenye giza la maisha bado natafuta mwanga wa kweli. Nikianguka na inuka tena kwa imani, najua kesho yangu itakuwa bora zaidi.
Alvin, najua ni ngumu sana kwako kunikubalia mimi kuwa miongoni mwa familia yenu, lakini usijali, mimi nikutoe hofu tu, wala sina nia mbaya na familia yako. Hatuwezi jua, pengine Mungu ameifanya hii simu kama kiunganishi cha kukutana kati yangu mimi na nyinyi. Ila mimi sikulaumu, pengine bado hujaniamini, ila huwezi amini, mimi nina furaha sana kwa sababu nimefanikiwa kuwafanya wengine wapate furaha kupitia mimi. Kwa hiyo najivunia sana hilo jambo. Mimi naomba nikupatie muda wa kujifikiria. Kama utaona ni sawa, unaweza ukanikubalia mimi kuwa rafiki yako. Na najua unaelewa namaanisha nini nikisema nahitaji kuwa rafiki yako wa karibu zaidi. Okay, basi mimi nikuache. Uwe na wakati mwema. Bye.
Ingawa maisha yamenipa majaribu mengi huku, sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya leo yatakuwa historia. Mimi ni muuza makopo, ndoto bado hai. Kwenye giza la maisha bado natafuta mwanga wa kweli.
Nikianguka nainuka tena kwa imani, najua kesho yangu itakuwa bora zaidi. Makopo mikononi, matumaini moyoni, safari ni ngumu,
Kwa hiyo unakiwaza kitu ambacho unaweza ukakitatua kaka. Kweli?
Mayasa, unajua Waswahili huwa hawakosei ama wahenga wanakwambia kwamba ndege wanaofanana ndio ndege ambao huruka anga moja. Na hata siku moja tangu nikiwa mdogo na mpaka nimekua, sijawahi kuona mimi kunguru na njiwa wakitembea anga moja, ama wakitembea kwa kufurahi, wakicheza pamoja, wakiwa na umoja, yani kumaanisha labda wao wana mahusiano mazuri katikati yao. Kwa sababu kunguru yeye ni ndege wa porini, siku zote maisha yake ni mchaka mchaka, ila njiwa yeye ni ndege wa nyumbani, anaishi vizuri, anatafutiwa, anatengenezewa pa kulala. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukiviforce mdogo wangu vitakusababishia ukiwa. Mimi sidhani kama tunafaa kuwa na urafiki na binti kama yule, kwa sababu hatuendani kivyovyote kichochote. Mayasa, marafiki ni wale wanaofaana kwenye shida na raha. Sasa mimi nikuulize swali moja kwako wewe. Hivi wewe unadhani kwamba kati ya sisi na yeye, sisi tunafaana kwenye shida na raha zake, ama yeye anafaana kwenye raha na shida zetu?
Mimi naweza nikasema ndio kaka. Kwa sababu kipindi yeye yuko na shida kadondosha simu yake, wewe ndio uliomsaidia. Kwa hiyo tunafaana japo kwa uchache.
Unajua nini Mayasa? Wewe umeshindwa kutofautisha kitu kidogo sana kati ya ajali na maisha ya uhalisia. Ulichokifanya wewe mdogo wangu ni kuichukua ajali na kuileta kwenye uhalisia wa maisha yako kama daraja ili kuifikia furaha yako. Ila tambua kwamba ajali ni kitu cha nadharia, huenda kilitokea kwa makusudi ama bahati mbaya, na huwa akirudi mara mbili.
Hapo sasa. Sasa hiyo kusudi hiyo ndio imekuja kwetu. Sasa kaka, hebu muangalie mdada wa watu. Ni mpole, amekuja kwenye familia yetu anatusaidia. Sasa wewe kinachokufanya yani yeye asiwe rafiki yetu wa karibu ni kitu gani? Eh? Kwa sababu mimi sioni kama ana madhara. Yaani hata kwa mfano labda kwamba amekuja kututapeli, anatutapeli kitu gani hapa nyumbani? Kitu kipi?
Mayasa, Mayasa mdogo wangu, kwenye maisha yako bora upoteze mali na kila kitu ulicho nacho, ila usipoteze uhuru wa fikra yako. Ni jela mbaya sana hii, mbaya sana mdogo wangu.
Habari yako?
Salama tu. Habari yako shemu?
Aha. Mbona kama sura yako ngeni sikuwahi kuiona hapo kabla? Na vipi? Huyu mama mjengo yupo?
Kwanza mimi naitwa Cassandra, ni rafiki yake na Amina. Ila hapa Amina ametoka mara moja, ameenda kufuata vinywaji. Lakini pia shemu, hata usijali kuhusu ujio wangu kwa sababu mi hapa ni nyumbani kabisa, muda wote naweza nikaja.
Aha, hapa ni nyumbani. Hivi huyo Amina anajitambua kweli? Hmm? Au na akili zako pia zinafanana za Amina eti? Nakuuliza kwa sababu haiwezekani mtu mgeni siku ya kwanza anafika hapa nyumbani alafu unakuja unamwacha unajiachia tu aona kwanza ulivyokaa, kwanza hizo nguo gani ulizovaa hizo? Hizo nguo za aina gani ulizovaa hizo? Hizo nguo za kikaba kaba kabisa hizo. Eti alafu wewe nisikilize. Wewe ndo mnampoteza mwanamke wangu. Nyinyi wanawake wa hivi. Mimi kwanza Amina hana tabia za kuvaa nguo za hivyo. Kwanza rafiki gani unavaje vaje unaenda kwa watu hivyo wewe? Alafu anakuachacha vipi sasa? Mimi nakuamini vipi labda eh? Hebu nionyeshe labda, nionyeshe basi, nionyeshe hata receipt basi mkuja na mimi niweze kukuamini kwamba ni mtu wa labda mkuja hapa kwa amani labda hapa. Wewe sio mwizi kweli wewe?
Shemeji, nadhani umenielewa vibaya. Na samahani kama nitakuwa nimevuka mipaka, ila nilikuja hapa kwa ajili ya rafiki yangu Amina tu na wala sijaja kwa lengo lolote lile baya. Na ningependa usinifikirie vile unavyonifikiria. Sijawahi kumpoteza Amina kwenye kitu chochote kile.
Ase, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hivi kama ungekuwa ni rafiki yake kweli ambaye mmeshibana pete na kidole, ungemshauri Amina hawezi kubeba ujauzito. Ungemshauri Amina aache tabia zake za kishenzi. Amina, nikwambie kitu. Huyo rafiki yako kama hajakwambia au labda kama unafahamu ujinga ujinga wake wote, kaa naye vizuri, ongea naye vitu vya msingi, vitu vya kujenga na sio vitu vya kubomoa, sawa? Mshauri aache kutumia vidonge au dawa anazotumia za kutoa ujauzito, kwamba mimi nahangaika kila siku kama mwanaume napambana kiume, alafu abebe ujauzito. Hizo dawa anazotumia au ujinga anaofanya mwambie auache, sawa? Na sasa hivi amekuwa na tabia za ajabu ajabu. Yaani sasa hivi kwanza mimi sidhani kama kaenda dukani. Sina imani hiyo kama kaenda dukani. Mimi nafikiri atakuwa ameenda kule alipoenda kuachaga simu yake kule. Kuna mtu mimi ananiibia, kuna mtu anamega pole pole, pole pole anamega. Sasa kaa vizuri na shoga yako. Zungumza naye vizuri kabisa, mkae myajenge, sawa? Mimi ninachohitaji ni ujauzito tu, abebe mimba. Sawa? Si rafiki yako? Hicho tu ninachokuomba. Kaenda kwenye mianguko yake, si ndio? Kaenda kwenye harakati zake. Unatetea tetea ujinga wako. Hapa mimi nafikiri kwanza kakuacha ni muda mrefu sana. Sasa akirudi, zungumza naye vizuri.
Kila alfajiri naamka mapema, takwa mtana tafuta riziki tena, makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha ziada mezani kula. Nikipita watu wengine wanacheka, hawajui mzigo ninaubeba.
Ah,
Machozi yananitoka
kumbe Amina anapitia changamoto kama hizi.
naificha huzuni ya dunia.
Maskini rafiki yangu.
Nimeanguka mara nyingi njiani, bado nasimama kwa nguvu moyoni.
Mwanaume anatia tumbo jo. Oh, kaniambia mi kahaba. Hey, hey Mungu, naomba msaidie rafiki yangu, mbadilishie mwanaume wake.
Muuza makopo, mimi ni muuza makopo, napambana kila siku.
Ngalipa, mimi najua unanipenda sana. Hata mimi nakupenda vile vile. Na niko tayari hata kuolewa na wewe kwa sababu nakupenda. Lakini kuna kitu kimoja kinanitatiza sana. Unadhani kakaangu akijua kazi unayofanya atakubali mimi niwe na wewe?
Kwa Kusema ukweli ulikuwa umelala kwenye usingizi mzito sana. Na huu ndio wakati wa kukuamsha Maya. Hii kazi ninayoifanya Alvin anaijua vizuri sana. Na kwa namna moja ama nyingine imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yenu.
Ngalipa, hebu kuwa serious basi. Ina maana kakaangu anajua kuhusu hili?
Ndio, anajua vizuri.
Lakini mimi sidhani kama Alvin anaweza kawa na rafiki kama wewe. Namjua vizuri sana kakaangu.
Ni kweli unayosema Maya. Lakini najaribu kufanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda sana wewe. Na hii imekuwa ni kama sijui niweke vipi, lakini kupitia hii kazi ndio nafanya na kusaidia hata wewe. Namsaidia hata kaka yako kwa namna moja ama nyingine. Unajua nafikiria sana kuiacha hii kazi, lakini najiuliza Maya, nitafanya kazi gani na mimi sina mtaji?
Ngalipa, kazi ni nyingi sana za kufanya. Sio lazima ufanye hiyo kazi. Unajua ni hatari sana kwako. Yaani muda wote mimi nakuwa na wasiwasi labda naweza nikakupoteza muda wote ule. Kwa nini usinifanye nikawa na amani? Eh?
Maya mpenzi wangu, mimi niliapa kwa Mungu wangu kuweka rehani maisha yangu kwa ajili ya furaha yako. Niko tayari kukabiliana na changamoto yoyote nitakayokutana nayo kwenye maisha yangu. Kusema ukweli, niliapa kwa Mungu wangu kuweka maisha yangu rehani kwa ajili ya furaha yako. Haijalishi nitakufa, haijalishi nitapata matatizo aina gani, lakini ili mradi tu unafurahi ndio amani yangu ya moyo. Maya, nakupenda sana.
Natamani sana mahusiano yetu kakaangu ajue. Lakini najiuliza sana, sijui siku atakayojua itakuwaje.
Unajua nikwambie kitu? Hakuna kitu kitajificha mbele ya Alvin. Lakini mimi ninaamini kitu kimoja. Wakati ukifika, kila kitu kitakuwa mbele yake. Lakini kwa sasa sio wakati mzuri wa kujua yeye mahusiano yetu, kwa sababu anapambana kwa ajili ya furaha yako pia. Na kama unavyojua swala la hela kwenu pale limekuwa ni adimu sana. Nawe hali yako ndo kama hivyo, unaumwa. Kwa hiyo itamkata sana pindi atakapoona mimi na mahusiano na yeye, ukizingatia mimi ni rafiki yake wa toka nitoke. Kwa hiyo kwa sasa hivi wacha iwe siri kati yangu mimi na wewe. Sawa Maya?
Nakuamini sana Ngalipa.
Nakuamini pia.
Sawa, basi mimi ngoja nikuache. Kakangu asije akafika nyumbani asiponikuta itakuwa sio vizuri.
Wewe ndio umesema. Mimi nani nipinge sasa?
Okay.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, kweli.
Haya.
Kila alfajiri naamka mapema, mtaa kwa mtaa natafuta riziki tena. Makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha ziada mezani kula.
Nikipita watu wengine wanacheka, hawajui mzigo ninaubeba. Machozi yananitoka kimya kimya, lakini
Ah, tajiri.
Vipi ndugu yangu?
naificha huzuni
Ah, safi bwana.
Naona kazi zinaendelea mwanangu.
Nilikuwa naendelea kupambana pambana hapa.
Ushapanga vingapi hadi sasa hivi?
Ah, bwana hapa umeona maloba yale nimejaza mimi, haya hapa, hili hapa, roba hili hapa na lile pale.
Safi sana sana ndugu yangu. Sasa hivi sasa hapa ndo kazi unaifanya. Yaani katika hichi kitengo, hapo utaacha kabisa kwenda kuokota okota yale matakataka huko, sijui makopokopo huko. Inabidi ukae hapo uone unanipangia pangia vizuri. Maana sasa hivi hapa yule bicha urembo kashaondoka. Sawa?
Sawa kabisa tajiri. Mimi bwana nitashukuru. Unajua mtaani bwana ni pagumu sana. Yaani ukinipa hii, nitashukuru sana.
Basi sawa, safi sana mwanangu. Sasa mimi hapa kuna sehemu naelekea. Na hapa kurudi nafikiri mpaka mazingira ya jioni jioni. Kwa hiyo sasa ngoja nikuachie mazingira yako kabisa, imradi mambo asijakawa mengi baadaye.
tena kwa imani. Najua kesho yangu itakuwa bora zaidi.
Mbona 2000 tena ndugu yangu?
Sasa ndugu yangu ulitaka nikugaie shilingi ngapi?
2000? 2000 ndugu yangu, kwa kazi kweli hii yote niliyoifanya hii, makopo yote yale, angalia. Huku kote nimejaza ndugu yangu, tena kazi yenyewe hii ni ya kuchambua. Utoe huku machafu yaweke hivi. Da ndugu yangu 2000 kweli bosi.
Sema mwanangu wewe miushu kinoma yani. Alikuwepo hapa Bicha Urembo ule. Bicha Urembo alikuwa anatukusanyia hapa muda wote hapa, anakusanya makopo yote hapa kule. Wewe umekusanya hapa tu mwanangu, nimegea hiyo 2000 unaanza kulalamika. Mbona unapenda sana kulalamika eh?
Basi sawa ndugu yangu. Akijaribika kitu, tufanye hivi. Mimi niongezee neti hizi zingine. Nijaze, niendelee kujaza hapa, nijaze, nijaze ili basi uangalie utaniongezea kiasi gani hapo.
Sasa hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani kwa sababu haya makopo haya sisi tunafanya hapa kazi hapa kwa siku. Alafu siku bajeti yetu ndio hii hapo hiyo 2000. Kwa hiyo kama unataka labda uongeze ongezee hapa, upange pange haya mengine kule, alafu utakuja kujuana hata hiyo kesho.
Ingawa maisha yamenipa majaribu mengi huku, sitakata tamaa, nitashinda siku moja. Maumivu ya leo yatakuwa historia. Mimi ni muuza makopo, ndoto bado hai. Kwenye giza la maisha bado natafuta mwanga wa kweli. Nikianguka nai inuka tena kwa imani.
Kwa hiyo kumbe mimi huwa nikitoka nyumbani tu na wewe unatoka eh? Haya. Ulikuwa wapi?
Nilienda kutembea kidogo, nikawa nanyosha miguu kaka.
Kwenda kutembea? Eh? Mdogo wangu. We bado hata hujakaa sawa. Hautaki kucheza maeneo mbali kabisa na nyumbani wewe. Wewe utakuwa muda wote uwe hapa. Haya, ukipatwa na kupatwa huko barabarani, nani huko anakujua mdogo wangu? Sipendi hiyo tabia ya kuzurura, sawa?
Samahani kakangu. Haitojirudia.
Na iwe hivyo. Jihurumie mwenyewe kwanza. Sasa hapa mimi sikai. Nimekuja mara moja tu hapa, kuna mzigo wangu je niuchukue niingie mtaani. Kwa hiyo haujala wewe. Tuachie hii sasa. Hapo utajua sasa hapo utabalance vipi wewe mwenyewe upike. Mimi nitakuja kula labda jioni sana, kwa sababu unaona nikitoka sasa hivi kidogo jua limepoa poa, ili nikizunguka zunguka zunga zunga labda jioni. Kwa hiyo wewe kama utakula kula kabisa, mimi usinisubiri, sawa?
Sawa kaka.
Mimi naenda basi kwenye michachaliko kwanza. Sawa. Usitoke bwana. Sawa? Ukae nyumbani.
Uwe na kazi njema.
Asante.
Kila alfajiri naamka mapema, Takwa mtana tafuta riziki tena, makopo mabegani, jua lanichoma, lakini moyo wangu bado haujakatika. Watoto wanangoja nipeleke chakula nyumbani, hakuna cha ziada mezani kula. Nikipita watu wengine wanacheka, hawajui mzigo ninaubeba. Machozi yananitoka kimya kimya, lakini naificha huzuni ya dunia. Nimeanguka mara nyingi njiani, bado nasimama kwa nguvu.
Uko wapi wewe? Sitaki maelezo, nimesema uko wapi? Hivi Amina, hivi unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Basi sometimes jaribu basi kuheshimu hata uwepo wangu mimi hapa kwenye hii nyumba, eh? Wewe unaniletea watu gani? Yule ni nani huyo ambaye nimemkuta hapa nyumbani na wewe haupo kwenye mizunguko yako, sio kwenye umalaya wako, sio kwenye kudanga, sio kufanya nini huko. Huyu ni nani ambaye yuko hapa sasa hivi umemwacha hapa nyumbani? Rafiki yako rafiki gani Amina? Unakuwa na marafiki wa ajabu. Umemwona kwanza alivyovaa? Yale mavazi hivi kweli wewe unakuwa na rafiki kama yule kweli? Yule si malaya yule, yule sio anajiuza yule. Yule Amina, hebu nisikilize kwa makini sawa? Mimi nachoka mambo yako, nachoka. Yaani kila siku panapokucha na kuamka hili, baki kisha kucha linatokea hili hivi. Kwa nini huna huruma hata na mimi mama? Kwa nini unakosa huruma na mimi? Nione hata huruma basi, mimi ni mwanaume wako, kwa nini unashindwa kuniheshimu lakini? Yaani kila kukicha unazalisha tukio jipya. Kila panapokucha unaanzisha tena lingine. Mama wa timbili, mama wa timbili kila siku eh? Haya, mniambie sasa, mimi ni muda gani toka nimerudi hapa? Mpaka naamua kufanya kitendo cha kushika simu yangu na kukupigia kwamba tayari nimesha kusubiri mpaka nimechoka. Unaweza kuniambia uko wapi? Una lipi la kujieleza? Huna la kujieleza. Wewe umeenda Amina, Amina, usitaki basi niongee sana mama. Usitaki niongee sana, sawa? Mimi umesha nidharau vya kutosha. Itafikia hatua sasa mimi nitachoka. Nitachoka Amina. Sawa, wewe endelea na mambo yako huko. Huyu sijui malaya wako, sijui nani wako yuko hapa anakusubiri hapo. Utamkuta hapa. Utamkuta hapa. Mimi nipo nakusubiri pia. Na utakaporudi hapa uje na maelezo ya kujitosheleza. Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mwanamke mshenzi sana huyo. Yaani kila siku mama vituko, kila siku mama vituko. Kwa nini lakini mbona mimi ananichosha jamani? Angalia mwili sasa hivi, mwili wangu unaisha sasa hivi nakonda. Sio kwamba sili nakula, lakini nakonda kwa sababu ya mawazo, stress. Mtu mzima kila siku kupigana kelele kila siku kila siku. Nakuja swala la mimba, nakuja swala la kuondoka nyumbani bila kutoa taarifa. Yaani vituko vituko tu, kwa nini sikonde sasa mimi mtoto wa watu mimi? Ah, jamani.
Jua alfajiri limeshamiri, mtaani toka na mbili, katikati kapuni mimi oh. Roba langu mabegani, barabarani na zurura tu mtaani, nisokuwa na thamani mimi, aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola